Ebana, nyimbo ambayo tulikuwa tunaisubiria kutoka kwa mwanadada mzuri kabisa 254 ambaye anatokea Kenya, anamwongelea Tanasha Donna all the way from Kenya. Kenya. Yeah, kama tunavyojua Tanasha Donna ni mwanadada ambaye kwa sasa amejikita sana kwenye mambo ya music na ni mwanadada ambaye ameonyesha kioo au amewaonyesha wanadada wa Kenya kwamba wanaweza. Tanasha Donna tunakumbuka anavyokuja Tanzania mwaka juzi, alikuja akiwa ana subscriber wachache pale mtandao wake wa YouTube. Huku ukija kuangalia hata mtandao wake wa Instagram tunajua followers wake walikuwa ni wachache zaidi hata ya 700,000, ila alivyoingia tu Tanzania na kuolewa na mwanamuziki mkubwa wa Tanzania Diamond Platnumz, basi nuru au kitu cha vitu mambo yote ya Tanasha yalienda mraba, yani yalinyooka. Tuliona Tanasha baada ya kuwa na Diamond Platnumz mambo yote kwake yalikuwa ulaini sana. Ali followers saizi ana watu kama milioni 2 na kama watu 300,000. Kwa unakuja kuangalia Tanasha Donna alivyoingia kwa mtu mzima Diamond Platnumz, ameongeza kitu fulani na ameongeza faida nyingi sana. Hata ukija kuangalia kwenye mtandao wake wa YouTube ana watu kama 180,000 na ngapi. Kwa unakuja kuangalia hata attention ya Tanasha kwa saizi ni attention kubwa. Yaani Watanzania wengi au mashabiki wengi wa Tanzania na wa Kenya wakisikia tu Tanasha anarelease ngoma siku yoyote huwa wanakuwa attention kusubiri ngoma ya Tanasha Donna amefanya nini. Na kama tunavyojua all the way from Tanzania naongea 255, tunajua Tanasha Donna ameachia nyimbo na Masauti. Tunajua ili wimbi la wasanii, msanii mkubwa kumpostia msanii mdogo nyimbo yake limekuwa ni kubwa sana hapa Bongoland. Naongelea kwanza alianzisha msanii Diamond Platnumz alivyoiposti Yope ya Inos B, ndo hapo basi Watanzania wengi wakawa wanafanya hivyo. Vile vile kwa Harmonize aliposti 190 stand ya Ibra, aliposti katika mtandao wake wa YouTube, huku Rayvanny ameshaiposti nyimbo ya nanilia, ameiposti nyimbo ya Ngongingo Wowowe ya Baba Levo juzi, bado aishaiposti ngoma ya Rosalie. Kwa hiyo imekuwa ni wimbi kubwa kwamba msanii mkubwa kumpostia msanii mwenzake mdogo ni kitu cha kawaida. Ndio hivyo hivyo imefanyika kwa ngoma mpya ya Tanasha na Masauti ambayo inafahamika kwa jina la Lai. Ngoma hii mpya ni ngoma nzuri ambayo imejaza ujumbe mzuri na Tanasha Donna amefanya kitu kizuri na msifia kwa sababu ni 001 EP ya Masauti. Kwa keep supporting wa Tanzania, tuendelee kumsupport Tanasha Donna, shemeji yetu ambaye ameachwa sasa hizi ni ex wa mtu mzima Diamond Platnumz, na mtoto wa Diamond Platnumz bado anaendelea kula mashavu. So kusubscribe chini ya video hii pia na kutana notification. Ni mimi Masesyo.